Naitwa Julius Daniel Mtatiro. Tunapopata sisi abiria mpaka ukimbize bodaboda. Sasa ukifika pale kwenye bodaboda unashangaa huyu wa Kisire, mimi ni wa Zakaria, mimi mpiga debe wa Zakaria. Sawa? Unashangaa abiria ameshakukubalia. Unashangaa mpiga debe wa Kisire au Batu au George Town anakuja kushika abiria wako hivi na amesha kuelewa, naenda kwenye gari. Tunavutana kama mfano umeona wewe mwenyewe sasa hivi hapa wale walioenda mle ndani. Kama ndo hivyo. Analazimisha abiria ingie kwenye gari ambayo wewe haitaki. Ndio kero hiyo kiongozi.
Haya, mwingine.
Majina naitwa Frank John, ni agent, ni wakala wa basi la Kisire. Mimi nilikuwa naomba kwenye hili mliangalie, maana imekuwa wapiga debe wengi, sitawataja majina, lakini wanakuwa na kunywa pombe wakati wapo kazini, wanakuwa ni chanzo mojawapo cha vurugu kwa abiria. Maana abiria anakuja, unampokea, unamwambia mimi na Kisire, huyo anamwambia na Batco, abiria anaenda na Kisire, unakuta wa kampuni nyingine anamkatalia, anaanza kumvuta, sababu ukiangalia muda unakuta amelewa, namna hatua inayochukuliwa dhidi yao. Tuangalie neno swala la pombe ni chanzo cha vurugu kwa abiria.
Ndio. Na mimi naitwa Wankyo Marcelo, nafanya kazi katika kampuni ya New Best Line. Shida ya stendi yetu ni moja. Kwanza kama huyo alivyokuwa anazungumza kwamba umoja uliowekwa umesaidia, kwa sababu umoja ni wa kampuni hizi kama tatu. Umoja ule ni kwamba mfanyakazi katika umoja ule akionekana amelewa anapewa siku, anapigwa nini siku. Kwa hiyo waliutengeneza ili kuwa na utaratibu mzuri, lakini kuna kampuni ambayo haipo katika umoja huo. Hiyo kampuni ndio wafanyakazi wake wanaongoza kwa kulewa stendi ambayo ni ya wenyewe wanajijua, wako hapa, siwezi kuwataja. Umeelewa vizuri? Kampuni hiyo ndio inayoongoza. Kwa nini? Kwa ulevi, kwa sababu mtu ananipokea mimi ni abiria, amelewa, lazima atanikwapua hii pochi, atanivuta. Kwa hiyo ina maana ugomvi unaanzia hapo, lakini kungekuwa na umoja kote kwamba kampuni hii na hii na hii ni kundi moja. Kwa hiyo wewe ukiwa umelewa lazima utapigwa siku wiki nzima usionekane. Ukiwaza kwamba na mimi na familia napigwa siku wiki nzima, lazima utajirekebisha, utalewa baada ya nini? Baada ya kazi, sio wakati wa nini wa kazi. Pia kitu kingine, huu utaratibu wa kupima alko, mimi ningeomba wao wanapimwa madereva hata asubuhi wanavyoingia kazini, wanavyoanza kazi, ikiwezekana pia na loko ya wapiga debe wanavyoripoti wapimwe, kwa sababu lazima wahesabu namba. Mimi ya kwangu alikuwa ni hayo.
Majina yako?
Charles Charu Murito.
Murito.
Ninaomba nikuambie kwamba mheshimiwa, hapa discipline ya kupokea abiria haipo. Kwa nini haipo? Mimi abiria natakiwa nichague. Nimeshatamka Kisire, kwa nini univute kupeleka Batco? Kuna umoja huko hapa wa Batco na Georgetown na nini ndio inatusumbua hapa.
Haya. Sawa.
Kwa majina naitwa Lule Nation. Kero ni hiyo hiyo na inakera watu sana. Sasa sisi ambao tunaangalia abiria wanavyovutwa, unakuta mtoto kule mzigo umepita huku, abiria anavuta kuelekea huku. Boni la hoja ni kwamba tutengenezee mazingira ya kwamba abiria sivutwe TARIME hapa.
Aratio, tumalize hili hapa hapa. Shift ya stendi inakuwepo, Basi ifanye kazi na iwe na meno.
Ipo.
Hatupendi kuona mtu katoka nyumbani kwake kwamba wananchi ametoka nyumbani kwake anataka kuja kupanda basi afu anavutwa, mizigo imeingia gari nyingine na mwenyewe anaenda gari nyingine.